Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi Bwana akubariki. Tupate muda angalau twende mbio mbio kidogo. Somo letu lina tunalipa kichwa cha habari mambo matatu muhimu yanayomwezesha mwanadamu kumuona Bwana. Amina.
Amina.
Mambo matatu, mimi nitakimbia kidogo kwa naomba twende mbio mbio. Mambo matatu muhimu yanayoweza ambayo ni kama vile funguo za mtu kufika wapi? Kufika mbinguni. Amina watumishi.
Amina.
Amina watumishi.
Amina.
Amen.
Amen.
Mambo ni mengi. Hii Biblia yote ni ujumla wa maagizo ambayo mwanadamu anatakiwa yafuate ili hatima yake amuone nani?
Mungu.
Amuone Bwana. Amina.
Amina.
Lakini katika somo letu tunajaribu tu kuyapunguza kuweka angalau kwenye makundi matatu ili rahisi kuweza kuelewa. Amina.
Amina.
Amina watumishi. Kwa jambo la kwanza tutasema, jambo la kwanza watumishi tutazungumzia habari ya imani. Amina. Yaani sio kila imani tu, ile imani ambayo inakiri kazi kubwa aliyoifanya Yesu msalabani ambayo ni nini? Ni wokovu. Amina watumishi.
Amina.
Ndio maana hata mapepo nayo yanafanyaje? Yanaamini. Lakini jambo la pili tulijifunza jana kidogo. Biblia inazungumza kwa habari ya ubatizo wa kweli. Amina watumishi.
Amina.
Tulizungumza kidogo jana, kama tutakuwa na wageni baadaye watumishi Roho Mtakatifu akiongoza kurudia, basi tutafanya marudio kwa ufupi sana. Lakini jambo la tatu ambalo limebeba maisha yote ya mwanadamu ni utakatifu. Amina watumishi.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Natamani twende mbio mbio sana, kwa hiyo Roho Mtakatifu anipe wepesi, lakini nielewe. Amina watumishi.
Amina.
Jambo la kwanza ni imani. Lazima mwanadamu amkiri Yesu Kristo, amwamini Yesu Kristo, akiri kazi aliyofanya Yesu msalabani ambayo ni nini? Ni ukombozi. Amina watumishi.
Amina.
Amina watumishi. Kwa hiyo lazima apokee neema ya wokovu. Jambo la pili la msingi, baada ya kupokea neema ya wokovu, lazima awe na agano na Yesu Kristo. Amina watumishi. Wenzetu wakati wa Ibrahimu agano lilikuwa ni tohara. Mungu alimwambia Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 17 kwamba mtu yeyote wa kwenu mwanaume asiyetahiriwa hatakuwa na ushirika na mimi.
Yes.
Ilipofika wakati wa Torati akamwambia Musa, sikiliza, mtalishika agano langu la nini? La Sabato. Yeyote asiyeishika Sabato hana ushirika na mimi. Amina. Katika Marko Yesu anamwambia Petro, anajaribu kuvua kuchukua kitambaa kuwafuta nini miguu, alafu baadaye Petro anakataa, anamwambia Petro, ukikataa hauna ushirika, hauna ushirika na mimi.
Amina.
Amina. Kwa hiyo ubatizo ni jambo la nini pia la msingi kibibilia.
Amina.
Lakini jambo la msingi tunasisitiza, hakikisha unabatizwa ubatizo wa kweli kama tulivyojifunza jana. Amina watumishi. Labda kuna mgeni, tulijifunza jana sifa za ubatizo wa kweli, tutafika kurudia maana tuna wageni wengine pia watakuja.
Amina.
Amina watumishi. Lakini nitamani sana tuanze hiki kipengele cha ngapi? Cha tatu, kwa habari ya utakatifu. Kwa habari ya utakatifu. Amina watumishi.
Amina.
Watumishi, kifupi sana naweza nikasema utakatifu ni nini? Utakatifu ni ile hali ya mtu kuishi sawa sawa na neno la nani? La Bwana. Amina watumishi. Utakatifu ni ile hali ya mtu kuishi sawa sawa na nini? Na neno la nani?
Na neno la Bwana. La Bwana.
Neno la Bwana. Kwa hiyo nikichukua maagizo yake kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, niwe sikosei, sipingani na neno katika andiko lolote lile ambalo limepewa pumzi ya uhai ili lilete mabadiliko ndani ya mtu. Ndio utakatifu. Amina.
Amen.
Utakatifu sio kufunga mikono. Utakatifu sio kuongea kwa lugha ya Akili au utambuzi. Amina watumishi. Ehe, sasa akilini ndio katika lugha ya kawaida tunasema, kwa mfano ukiota ndoto, ndoto inaleta uchafuzi wenyewe kwenye nafsi.
Nafsi.
Amina watumishi. Amina watumishi. Kwa mfano mtu ameota ndoto, kwenye ndoto yako umeota ndoto unamtukana mtu.
Amina.
Amina watumishi. Jamani, ndoto ina maana kama nne. Maana ya kwanza ni njia ya mawasiliano kati ya Mungu na wewe. Amina. Lakini pia inaweza kuwa ni njia ya adui kuwasiliana na mwanadamu. Lakini pia tafsiri ya pili inaweza ikawa ni matokeo ya ubongo wako kurejea mambo uliyowahi kuyafanya. Amina. Unaweza ukawa labda una mtoto kama huyu, ana usiku amelala, utasikia anaongea, anawaita rafiki zake, "Ni akina dadi, mnisubiri na kojoa," sio? Ukichelewa kumwamsha utasikia mikojo inatiririka chini ya sakafu. Amina watumishi. Kwa hiyo anarejea vile. Lakini kazi ya nne ya ndoto inaonesha hali yako halisi ya maisha yako katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Amina watumishi. Ndio maana katika ulimwengu wa roho ukiona labda kwenye ndoto mara nyingi unashindwa, maana ni kipimo kama nguvu zako za kiroho ni ndogo. Hata ukikutana na majaribu ni rahisi kushinda. Lakini kwenye ndoto ukiwa unashinda, unaonesha kwamba una nguvu za kutosha. Amina. Kwa hata katika majaribu na mambo mengine ya kawaida ni mwepesi wa kushinda. Kwa hiyo mtu akiota ndoto ambayo inahusisha dhambi, lazima pia afanye matengenezo kama tu alifanya dhambi ya mwilini. Amina watumishi. Lakini hapa pia akawaza uovu, vile vile ananajisika kama mtu tu ambaye ametenda.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako, maana huko ndio chanzo cha machafuko yote. Kama ni mema yote yanaanzia pale, kama ni machafuko yote yanaanzia moyoni. Amina watumishi. Amina watumishi. Sasa kwa upande wa mwilini, Biblia pia imetupa maelekezo. Kwa mfano, kwa upande wa mwili inatupa maelekezo kwa upande wa uvaaji. Amina. Wakorintho wa kwanza sura 6 anasema miili yenu ni hekalu langu. Amina. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Alafu tukienda kwenye Wakorintho wa pili tuangalie mwili sasa. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 anasema hivi, hekalu langu, anasema kwani kuna mapatano gani kati ya hekalu langu na sanamu? Amina watumishi. Mimi naenda mbio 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 kidogo, alafu askofu ndiye atakuja aweke vizuri.
Amina.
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 Amina Pili tuweke ni zile sanamu ambazo Ibilisi amezileta leo duniani kwa sura ya mapambo. Amina watumishi. Shetani ameleta leo sanamu kwa sura ya nini? Ya mapambo. Wana wa Israeli walipotoka Misri, kwa kuwa walikuwa watumwa kule, kanuni Mungu aliagiza mtumwa atobolewe nini? Masikio yake. Amina. Shetani akaona akitoboa, hata wamama naona anasema akimtoboa mtoto masikio alafu bila kumweka labda sio na nini ya lazima. Kwa hiyo akaamua kuleta na nini? Na hereni. Amina watumishi. Ehe. Kwa hata walipofika mahali pa ibada wakavua hereni wakatengeneza sanamu. Amina. Baada ya nyakati shetani alipoona watu sasa wanakimbia kuabudu zile sanamu za wazi, akaamua kuvunja sanamu na kuturudishia nini tena? Hereni. Amina. Amina watumishi. Kwa hiyo mapambo kibiblia yanawekwa kwenye kundi la nini? La sanamu, au Biblia inaita vinyago, au Biblia inaita miungu. Amina watumishi.
Amen.
Amina watumishi. Biblia inaita nini? Miungu.
Miungu au vinyago.
Miungu ya kigeni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Vinyago, miungu.
Amen.
Amen.
Natamani tuanze kupitia Biblia. Mtumishi mmoja tutafutie kitabu cha Mwanzo sura ya 35.
Kitu chochote ambacho sio cha asili, ambacho mwanadamu anakiongeza mwilini mwake kwa lengo la kujipendezesha, si ndio Kiswahili kizuri? Ili apendeze, ndio tunaita nini? Mapambo au bidhaa za urembo. Nafikiri hata kule mjini utakuta wanaandika kabisa. Mimi na watumishi ndivyo hivyo. Kwa hiyo hivi vyote kumbe Mungu afanyeje? Havipendi. Ndio maana nasema ili niweze kujumuika nanyi, toeni kwanza takataka. Tukitaka tumuite shehe humu ndani, tuhakikishe kwamba hamna sampuli yote ya kitimoto, si ndio? Maana kija ataanza kubamiza na nani na yake. Amina.
Amen.
Na tukianza sisi hapa alafu baadaye tukamwalika, kaja mtu anaona anaingia na sampuli ya kitimoto, mtaona shehe anafanyaje?
Amen.
Anaondoka. Amina. Kwa hiyo Mungu wetu hapatani na uchafu. Mungu wetu hataki miili yetu ambayo ni hekalu iveshwe nini? Sanamu. Amina. Jambo la tatu, naomba niende haraka kidogo. Tunaomba uondoke na hii sentensi. Mungu anataka na mtumishi.
Mheshimiwa, na hapa nilikuwa napitia vyombo vya uzuri, hereni, mkufu, cheni, pete, bangili, kope.
Yes. Amen. Ehe.
Nikawa naangalia angalia moyoni.
Yes.
Na nywele
Yes, vyote hivyo. Ndio maana nilihitimisha nikasema kitu chochote ambacho mtu sio cha asili yake anakiongeza kwa lengo la kuonekana amependeza.
ah,
Uzuri kwamba hakupendezi. Si unaona yule mama tulikutana jana alipendeza?
hakupendeza.
Hakupendeza hata kidogo. Amina watumishi. Ila tu kwa sababu ya Biblia inasema kizazi hiki ni cha watu walioharibika akili. Mtu amevaa vibaya wengine wanamsifia. Amina watumishi. Hata akivaa wigi. Mimi niliwahi kushuhudia siku moja mtoto anamkataa mamake kwa sababu ya kuvaa wigi.
Oui.
Amina. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu watoto wadogo kama hawa mapepo hawajifichi kwao, wanajua hawa hawezi kuyaelezea. Kwa hiyo kumbe yeye anavyovaa anafikiri ni nywele, kumbe ni utukufu wa baba yake Lucifer. Amina.
Amen.
Katika Isaya 29 yule nyoka Lewiathan, joka mwenye vichwa vya kuzongazonga. Sasa mtoto mdogo anaona, kwa hiyo anataka amchukue mtoto wake, anaona katoto kanakataa kanalia kwa sababu hakamuoni yeye, kanaona kilicho juu yake. Amina watumishi. Ila kwa kuwa yamefungwa machoni petu, watu wanapenda, umependeza, umesuka wapi, shilingi ngapi? Na bajeti kubwa za kina dada kwa kweli zinaishia kichwani. Na yuko tayari kama imetokea kwa bahati mbaya umeinua hata ndoo, unataka umwekee kichwani, anaweza yuko radhi kuikopa ndoo ipasuke, lakini sio kugusa nywele zake. Amina, kwa sababu imeshakuwa ibada. Bwana apewe sifa.
Amina.
Amina. Naomba niruhusu niendelee mtumishi, dakika zangu zinaisha.
Amina. Amina baba, amina.
Sentensi ya tatu naomba ubaki nayo kwamba Mungu anataka mwanadamu abaki katika asili yake. Amina watumishi.
Amina.
Abaki katika nini watumishi? Katika asili yake. Mungu anafurahi kuona hivyo ulivyo. Hataki kuona umebadilishwa. Tulipata ushuhuda mmoja wa Masai mmoja aliyemkatalia bosi wake kwamba yeye sio mwenye nyumba, kwa sababu alipotoka alikuwa plain. Akaenda saluni akafanya vya kufanya, akavaa mawigi na nini, anafika ni mtu mwingine. Masai akamwangalia, akasema, hii sio bosi yangu. Kwa nini asipigwe marufuku? Amina. Kwa sababu amebadilika. Sasa na sisi ni hivyo hivyo. Mungu hataki atuone tumejibadilisha, tunajaribu kukosoa nini uumbaji wake. Amina watumishi.
Amen.
Lakini ili andiko hatujalisoma. Hii mtumishi anasema hivi, msipende nini dunia wala mambo yaliyomo duniani wala vile vitu vinavyotamanisha kwa macho, kwa sababu hivyo asili yake sio na havitokani na Baba.
Dunia.
Nyie mnafahamu hata katika bustani ya Edeni shetani hakutumia kitu kibaya kumjaribu Eva, alitumia kitu kizuri. Amina watumishi.
Amen.
Shetani hata kujaribu kwa kitu ambacho hukihitaji. Amina.
Amen.
Hata kujaribu kupitia kitu unakihitaji au kitu cha ovyo ovyo. Lazima aangalie huyu mtu anapenda nini, alafu atakutafutia hicho kitu unachokipenda. Amina. Mara nyingi kinapendeza kwa macho.
Amina.
Amina watumishi. Lakini twende kwenye jambo la tatu.
Amina.
Sasa Mungu anataka wanadamu au watu wake, kwa sababu wanadamu sasa wengine wameshajikinai nafsi zao. Amina. Wako tayari kwa lolote, wameshauza nafsi zao kwa ibilisi. Lakini tuseme anataka watu wake wabaki katika asili ya kuumbwa kwao. Amina watumishi. Naomba mmoja tusomee kitabu Una mwanao huyo hapa. Sasa yuko very smart, lakini tutolee mfano wale watoto wa vijijini enzi sisi tunakuwa walikuwa wachafu wachafu, kamasi zinatoka, mtu anafikia hapa, mwingine anafikia hapa, akiona pamechafuka anafutia wapi? Shati yake. Sasa wewe unatoka kazini, mtoto wako ndio wow, baba wow, tunafanyaje? Utakawao katoto. Hii ndivyo watu baadhi ya Wakristo watakataliwa malangoni na nani? Na Yesu hatakubali kuwalaki, maana ni wachafu. Walijiita Wakristo lakini walidanganywa na shetani kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia roho peke yake. Si kweli. Amina tuishi. Lakini hata hapa anasema hivi, kila Mungu alichokiumba ni chema. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuongeza chochote wala kupunguza chochote, na ukijaribu kufanya hivyo, maana unakosoa uumbaji wa nani?
Wa Mungu.
Uumbaji wa Mungu. Kwa mfano unajichubua hivi, mimi nilivyo ni mweusi, baada ya miezi 6 narudi tena Dodoma, naonekana mweupe kama Mwarabu. Hivi hamtanikimbia? Amina. Naweza mkanishangaa. Kwa hiyo ni makusudi ya kuzimu ili watu wakosee, ili waikose nini? Waikose mbingu. Amina watumishi. Ni jambo la nne, kama muda wangu bado unaruhusu, naomba tuandike. Nasema mwanamke wa kwanza kujipodoa, mwanamke wa kwanza kujiremba. Hicho kitu ni cha msingi sana. Pointi ya nne, mwanamke wa kwanza kujipamba. Kujipamba ni nani? Ni Yezebeli wapendwa. Amina. Ni nani?
Yezebeli.
Ni Yezebeli. Ukatusomea Wafalme wa Pili 9 ule mstari wa 30. Aliposikia yeye amekuja katika ule mji wa Yezebeli, Yezebeli anasema akaingia ndani mwake kama kawaida, akachukua wanja, akapaka macho yake, akapaka machoni, akapaka sio midomoni. Najua kina mama wana vitu vingi sana, so lipstick, so lip balm, zile nani zote kwa ujumla. Amina. Alafu akapamba nini? Nywele zake. Amina watumishi. Haya maudhi sio kwamba yameanza leo, yameanza miaka mingi. Amina. Mwanzilishi ni Yezebeli. Sasa huyu Yezebeli ni nani? Sio mwanadamu wa kawaida, si Mkristo, si mcha Mungu. Amina. Amina watumishi. Ni hayawani huyu, ni pepo ambayo ndio leo hii anaitwa mama wa makahaba. Mama wa makahaba aliyotajwa kwenye Ufunuo 17 sio huyu. Huyu ni mama wa wanawake wote wanaojipamba kikahaba. Ukiona mwanamke yote amevaa vinguo vifupi, huyu yuko chini ya kiongozi wake nani? Yezebeli. Mwanamke yote ametoboa si masikio, amepaka lipstick, sio amepaka rangi kucha zake, vile tu kujipamba kimwili, yuko chini ya mama yake ambaye ni nani? Ni Yezebeli wa Peor. Amina. Sasa ukifanana katika Paulo anatufundisha katika kitabu cha Warumi sura ya 6, nafikiri mstari wa 10, anasema hivi: nyie hamjui kwamba yeyote mnayejitoa kumtumikia mnafanyika kuwa watumwa wake? Amina watumishi.
Amen.
Yeyote ambao unaiga maisha yake, kama wewe ni wa Kristo, iga maisha ya nani? Ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Yeyote uliyemtumikia ulipokuwa, usifute mtumishi. Anatamani abaki. Amina watumishi. Kwa sababu kuna wengine ambao na
Ameshafuta
Amina, ndio Bwana atusaidie tushafanya.
Lakini sasa malizia. Sasa mbona haionekani?
Amalizie huko ndani.
Haionekani.
Nimalizie.
Labda uandike upya.
Amen. Amina. Yes, wakati kama kutakuwa na maswali basi tutaandika haraka haraka. Kwa neema ya Bwana, si watumishi wameshaandika. Watatusaidia kuandika. Amina watumishi. Sasa hapa naomba nizungumze kitu kimoja kuhusiana na huyu Yezebeli. Watumishi kwenye ulimwengu wa roho ni hivi, mwanzilishi wa jambo, hata sisi hapa duniani, mtu akibuni kitu, kwa mfano amebuni bunduki au gari, wewe mwingine hauruhusiwi kuiga. Ukiiga anakuwa na haki hata ya kukushtaki. Amina. Kile ni kitu chake kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Sasa mwanamke wa kwanza kujipamba kwa kuwa ni Yezebeli, wanawake wote wanaojipamba mithili ya Yezebeli wako chini yake, maanake ni watumishi wake.
Mm.
Na Biblia inasema mtu mmoja hawezi kuwatumikia mabwana hawa wawili.
Wawili. Yes.
Tunapoenda kumtumikia Yesu na Yezebeli, kwa kweli ni kujidanganya.
Yes.
Shetani hana watu, atataka hata mtu wa part time anakubali. Ila Yesu huyu ni muumbaji, ana watu wengi sana. Amina. Hana haja ya kumbembeleza mwanadamu. Kwa hiyo sisi ndio tunataka tujisafishe, tufae mbele za nani? Mbele za Yesu. Amina. Kwa hiyo mwanamke yote anayejipamba kwa nje mithili ya Yezebeli, huyu ni mtumishi wa nani? Wa Yezebeli. Kanuni ya ufalme wa mbinguni hivi: yeyote uliyemtumikia ulipokuwa hai duniani, utakapokufa alipo ndipo na wewe Nini? Fedha na dhahabu zao, ambayo ndio hiyo unaita vito. Amina watumishi, ambayo ndio mapambo ambayo shetani ameleta, japo nyingine ana nakshi, kwa sababu tu watu hawana uwezo, lakini wenye pesa wananunua dhahabu kweli. Amina watumishi, ndio maana mnaona wale wanawake wale maarufu akivaa mipete yake anaweka hadi mabodyguard. Amina watumishi, wasije vibaka wakafanyaje? Wakanyofoa, wanaweka mpaka walinzi. Sasa siku hiyo utakapoingia, huyu Isaya 35:8 anasema siku hiyo katika ulimwengu wa roho, baada ya maisha haya utajikuta unatembea katika ile barabara ya kuelekea mji wa nini? Mji mtakatifu wa mbinguni. Amina. Sasa ametoa sifa, anasema katika ile mji mtakatifu, katika ile barabara hakuna mchafu. Amina. Hakuna najisi atakayeweza kufanyaje? Kupita. Anasema simba wala mwana simba hataonekana kabisa. Ni barabara kwa ajili ya wao walio nini? Watakatifu, watu waliokombolewa na Bwana watapita katika hiyo njia huku wakiziimba nyimbo za nini? Za ushindi. Amina watumishi. Inafanana kidogo na hii Ufunuo 21:27. Anasema hakuna kitu chochote kilicho najisi kitakachoingia katika ule mji mtakatifu wa nini? Wa mbinguni. Sasa unajisi tunajinajisi kwa kujivesha mapambo. Amina watumishi. Kwa nini? Kwa sababu ya sita anasema hivi, kutoboa masikio. Kutoboa nini? Masikio ni kujiweka alama ya kutumwa. Amina. Kujiweka alama nini? Alama ya utumwa. Watumishi, twende mbio kidogo msomaji, muda wangu umeniishia. Ambayo tunaweza kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15:16. Moja tusome mtumishi. 15:16. Muda wangu unaniishia, ninatamani nimkaribishe Baba Askofu amalize. Twende mbio kidogo.
Kumbukumbu 15:16 nayo nasema, hata itakuwa akikwambia kiondoke kwako, kwa sababu akupenda wewe na nyumba yako, kwa kuwa yu hali njema kwako.
Amen. Anasema hivi,
Hiyo hujaandika vizuri hiyo. Ya sita inasemaje?
ile kule tunasema kutoboa masikio au wengine wanaita kutoga masikio ni kujiweka alama ya utumwa.
Ah, sawa.
Sasa tafsiri ya mtumwa kwa lugha nyingine ni mnyonge. Ndio maana Ufunuo 21:27 anasema hakuna kinyonge kitakachofanyaje, kitakachoingia. Ndio maana kwenye Ezekiel anasema watu watagundua siku, kumbe nimebeba miungu. Atajaribu kutoa miungu kutupa, lakini siku hiyo miungu itagoma kutoka.
Andiko hapo kwenye kwanza Kumbukumbu la Torati 15 15 16.
15:15.
15 15 mpaka 16.
Hii Kumbukumbu la Torati 15 nili 15 mimi nimesema 16 sio 15 15 hadi 16. Amina tumishi. Hapa tu chake inateleza sana, hajaweza kuandika vizuri. Wapendwa, tumalizie sehemu ya mwisho, tumesema mkaribisha Baba Askofu. Biblia imetupa maelekezo mwanamke wa kidunia wa Kikristo ajipambeje. Amina. Amina watumishi. Inasema mwanamke wa Kikristo yeye mapambo yake kwa kweli ni utu wa ndani. Ni utu, naam. Tunasema mwanamke Mkristo anayeenda au mwenda mbinguni, si ndio? Mwenye sifa kuingia mbinguni anajipamba kwa jinsi ya rohoni. Kwa jinsi ya rohoni. Naomba tumalizie hapo.
Hamna familia ambayo ina